Yes, bana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa, popote pale ulipo unaendelea kututazama. Hii ni Leaders TV, kipindi wani eti ni kweli. Bana, leo tumezuka maeneo ya Forodhani, moja kati ya nyumba za kihistoria inajulikana kama Ngome Kongwe. Lengo la kufika hapa, tumekuja kupiga story na mwana moja kati ya watu ambao wanakimbiza sana sasa hivi visiwani Zanzibar kwa sanaa ya kile kitu ambacho kinajulikana kama violin. Nipo na Star Violin ambapo tutapiga story mbili tatu kuhusiana na yeye, lakini pia natamani sanaa ya Zanzibar ifike wapi, au sio? Mimi naitwa Mair. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutokea hapa Leaders TV. Bwana, mambo vipi?
Poa kabisa.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Hivi tunapomzungumzia Star Violin tunamzungumzia mtu aina gani?
Ni brother fulani fulani hivi ambaye hana matata kabisa, niko peace na kila mtu.
Au sio? Bwana, mimi nataka kwanza nikuulize hichi kitu. Kwa nini unapenda kucheka? Mara nyingi comment nyingi zinakuja unapenda kucheka.
Unajua biashara kama biashara, huwezi kumfanyia mtu kitu alafu ukawa umenuna. Ya? Lazima utabasamu ili mtu ajue kweli unachokifanya unakipenda. Yes, kwa napenda kutabasamu kwa sababu
Kupitia Eti ni Kweli ya Leaders TV, hebu tuambie kidogo historia yako kwa ufupi mpaka ukajikuta sasa unaingia kwenye hii sanaa ya kugonga violin.
mimi mwanzo nilikuwa sina mambo ya kutaka kupiga violin. Isipokuwa kwamba kuna vitu ukiwa unaviona kwenye mitandao vinakuwa vinakushawishi, si ndio? Kwa mimi nilishawishika kutokana kwa sababu napenda. Kwa nikaamua kufanya mziki.
Ugumu hasa ulikuwa ni nini? Kitu ambacho labda uliwahi kukutana nacho kabla, wakati zile hatua za awali unaanza kufanya hii sanaa. Changamoto gani hasa ulikutana nayo ukaona da, hivi nitafika kweli pale ambapo nahitaji kufika?
Okay. Nilikuwa napenda kupiga violin, lakini wakati napiga nilikuwa namuona mwenzangu anapiga zaidi ya mimi. Kwa hiyo nikasema mimi nitajua kupiga kama yule. Kwa hiyo kile kilikuwa kinanivunja moyo. Chingine ilikuwa kwamba sipendi kufanya mazoezi sana, alafu mwenzangu anapenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinanikatisha moyo pia. Lakini nimepambana mpaka sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin. Mweza ndo ameninyanyua mpaka sasa nimetamba.
Umekuwa sasa na watu wengi wanakutambua visiwani Zanzibar kwa utaalamu mzuri wa kugonga lile lidubwanashko, au sio? Hivi unahisi kitu gani hasa ambacho mashabiki wamekuwa wakikufuatilia sana ambacho uko nacho ukiachana na kupiga ile violin?
Tabasamu kwa sababu wanataka kujua tabasamu langu. Yes. Na vitu vingine tu, lakini sana sana wanataka kujua tabasamu langu. Kwa nini napenda kucheka? Yes. Kwa nini unacheka? Kwa nini ufanye video kwa umenuna uko serious? Ndio nafanya video nikiwa serious, lakini siwezi kwa sababu napenda kutabasamu. Sipendi kucheka, kununa na mtu. Yes.
Kuna watu wamekuona kwenye kipindi kifupi tu kabisa, lakini umekuwa ukifanya poa sana. Labda kuna watu wanatamani kujua kupitia Eti ni Kweli ya Leaders TV, hivi ni kwa muda gani umeanza kuligonga lile dumonashko, yani mpaka ukalizoea ile, yani watu wanasema da, huyu jamaa mtaalamu, yani akisikia tu libiti anakwenda nalo.
Nimetake muda kufanya hichi kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi nina miaka kama 3. Yes.
Hivi kujifunza lile dude mpaka unajua tunasema violin ni kwa muda gani inakubidi uchukue muda gani kuweza kulijua lile?
Inategemea na kichwa cha mtu. Naweza nikasema kwamba mimi hapa nimejifunza nikiwa na miezi 3 tayari nishakuwa performance. Lakini kwa mwenzangu anaweza akachukua hata kama miezi 7, 8, inategemea na kichwa cha mtu kinavyohifadhi.
Aliyekushauri kuanza kuweka wazi kwenye mitandao ya kijamii kwamba labda kuna mtu akakufuata akakwambia bana, ukianza kupost hizi hapa utapata kitu fulani hivi cha faida. Hivi kuna mtu aliweza kukushauri hicho kitu?
Yupo.
Hebu tuambie ilikuwaje kwaje?
Yeye mwanzo alikuwa anaona napenda kupiga kile kitu. Kwa hiyo akaniambia kwa nini sanaa yako usiiweke wazi ili kujipatia nini? Kipato chako. Yani ikawa kwamba nikitega uchumi. Nikamwambia nifanye vipi? Kuna watu wanaposti vitu vyao mitandaoni kama TikTok, YouTube, Instagram. Yes. Na alionishawishi kufanya hichi kitu ni posti ni mama. Yes, mamangu mzazi ameniambia kwamba utakapoposti mwanangu utajulikana na kitakufanya hicho kipaji chako kikuingizie nini? Mahitaji. Kwa hiyo kipaji changu mimi ni kama kazi yangu, ndo ajira ambayo nimejiajiri.
Okay, kwa hiyo tukiachana na kupiga violin, kuna shughuli nyingine ambazo unajishughulisha nazo ama ni violin?
Nazo ukiachilia matangazo. Yes. Kama kumsaidia mtu kama kitu anataka nimsaidie, namsaidia.
Kwa hiyo bwana, unapiga matangazo.
Nafanya matangazo ndio.
Mtu anamtaka Star Violin kufanya naye tangazo, inabidi mfukoni kibunda kiweje yani,
Siwezi kusema kibunda kitakuwa vipi, lakini inategemea na tangazo la mtu na mtu ambaye alivyo kujikoki. Kwanza mimi nikija sikwambii kwamba from where nipe bilioni 100, no. Mimi nafanya tangazo na wewe ili wewe kunipush, kunipa tangazo kwa mwingine na mimi kupata nini? Mahitaji, ni mradi tu nisikae doro. Kwa hiyo naweza nikwambia bana, mimi unipe kiasi cha hapa. Ukiwa huna tunasaidiana. Tunajua tunafanya vipi tangazo ili mradi kulinyanyua. Kwa hiyo mtu akitaka tufanye tangazo anicheki. Sina kinyongo, tunafanya tangazo na atafurahi.
au sio?
Yes.
Amna noma. Kitu gani hasa ambacho haukipendi kupitia comment kwenye mitandao ya kijamii zile ambavyo umekuwa ukiachia kazi zako pale ndani, lakini kuna comment za mashabiki, comment gani hasa ambazo unakuwa ukiziangalia zinakuta zinakukata, yani hauzipendi?
Kuna mastori fulani tu za washikaji niseme. Mtu anaweza kukutumia SMS, wewe mshamba vipi umekula lakini? Wewe mshamba wewe hivi, yani kila mtu anatoa maneno yake ni mradi ya kukatisha tamaa kwenye nini. Lakini kwamba sanaa muziki ili ukue au ukuze kipaji chako, usimsikilize mtu. Ukimsikiliza mtu utakatika tamaa, lakini ukiweka msimamo kwamba mimi nafanya muziki, simwangalii mtu. Mimi mpaka leo nafanya muziki na ndio ajira yangu. Kwa hiyo mimi sikusikiliza comment wala maneno ya mtu, nimefanya muziki na sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin nimesimama.
Mafanikio gani makubwa hasa ambayo uliyapata kupitia sanaa yako ambayo unaifanya mpaka ukafikia sasa ukasema hapa yes, ndio sehemu ambayo nataka na nilikuwa nahitaji kuwa, lakini bado acha niendelee kufanya bidii ili nifike mbali zaidi? Tunataka kufahamu mafanikio hayo ilikuwaje?
Yeah. Mafanikio yalipo mingi, lakini kwamba ambazo zipo ndani ya ndoto zangu, ndoto yangu, si ndio? Yes. Mimi nilitamani sana sana kupata maviolinist bora huko nje, kwamba niende niweke nao tufanye kitu, nipate kitu kutoka kwao na mimi nijifunze pia. Alafu kitu chingine kwamba nilitamani sana kufanya na kazi na msanii. Yes, kwa bado sijabahatika kufanya kazi na msanii, lakini kwamba naendelea kukuza bidii na kukuza kipaji changu kwamba ipo siku Mungu ataninyanyua.
Kwa ujumla unaizungumziaje sanaa ya Zanzibar hususan katika upande huu ambao tunajishughulisha nao, tunasema sanaa ya mziki? Wewe ni msanii sasa hivi na unafanya poa sana kisiwani Zanzibar, visiwani Zanzibar. Unahisi sanaa ya Zanzibar ipoje?
Sanaa Zanzibar iko poa kwa sababu mtu yeyote akitoka popote pale akija Zanzibar basi lazima akiondoka enjoy. Yes, na hivyo. Kwa hiyo Zanzibar sanaa yake iko poa, na sanaa ya muziki Wazanzibari bana tuna vipaji. Sio Wazanzibari tu, mtu yoyote yule anakuwa na kipaji. Ila tu mtu asikukatishe tamaa akwambia, ah, hicho kipaji mimi sikiwezi, asijikatishe tamaa. Ajaribu. Mimi nimejaribu, nilimwona mzungu anapiga, mimi Mswahili. Kwa hiyo mimi nimejaribu, nimeweza, na yeye akijaribu anaweza. Hakuna mtu ambaye amezaliwa na kipaji. Kwa hiyo hapo ndio sanaa nzuri ya kujifunza.
Hebu tuambie mafanikio ambayo umeyapata kupitia sanaa yako hii ya kugonga violence. Mafanikio yapi ambayo umeyapata kupitia sanaa hii ambayo mpaka leo ukiangalia unasema yes, hapa ndo ni kitu ambacho na deserve kupata?
Ni vitu vingi kwamba mwanzo nilikuwa sina kazi. Yes, sipati kazi kwa sababu kipindi nilikuwa na take muda kwa kufanya hichi kitu. Ndio ilikuwa sijui kukodi, nilikuwa nakaa nyumbani, kuvaa mpaka mama anipe, umeona eh? Lakini kwamba sanaa yangu ya muziki imenikuza, navaa, nakula, nalipa kodi, umeona eh? Nawasaidia mayatima, mahospitali na mambo mengine. Kwa hiyo mpaka kufika hapa kwamba Mungu ndo anayejua, lakini sanaa yangu ya muziki ndio ambayo imeninyanyua mpaka sasa hivi niko hivi. Yes.
Hivi unahisi ni kwa sababu gani kwenye sherehe nyingi sana wakati yule tunasema MC hapo wakati natangaza anaanza na ladies and gentlemen, yani mabibi na mabwana, unahisi ni kwa sababu gani?
Kwa sababu kuweka watu attention.
Maana kuna ile yani kila unapoenda ni kwanza inaanza mabibi afu ndo inafuatia mabwana.
Unaweza kwa sababu
Unahisi kwa nini? Kwa nini isingekuwa mabwana mwanzo?
kwenye dini nasema rijalu kamuna ala nisai, lakini kule tofauti ndani ya dini. Kwa hiyo pale tunawekwa attention kwamba mabibi na mabwana, mabibi ndo ambao wanaanza kuhudhuria kile kikao. Unaona, lakini wanaume wanakuta saa 3, unaona, anakuja pale kwa ajili ya kuangalia tu kinachoendelea, lakini wanawake wanakuja kwa ajili ya kucheza, kupamba vitu, kunini kwa. Ndio maana ameanza kuwataja wanawake.
Bana mtazamaji, kupitia Leaders TV kipindi wani eti ni kweli. Hem, dondosha comment yako hapo kwenye comment section. Unahisi ni kwa nini hili swali ama hili jambo linakuwa mara nyingi kwenye sherehe nyingi inakuwa ladies and gentlemen, yani mabibi na mabwana. Kwa nini isingekuwa mabwana kwanza? Dondosha comment yako hapo. Star Violin, mimi nataka kufahamu kwa upande wako unalizungumziaje swala ambalo kuna vipaji vingi ambavyo vinatamani kuja mjini na ambavyo vinatamani kusikika kama ambavyo sasa hivi tunakusikia, lakini wanakata tamaa. Neno lako ni lipi kwa watu?
Usikate tamaa, kwa sababu utakapokata tamaa ndio umejikatia maisha yako na kipaji chako. Mimi hapa mwanzo nilikuwa na posti sana sana, naambiwa posti posti tu, posti tu, ipo siku utanyanyuka. Kwa hiyo nilikuwa na deal na wasanii ambao kidogo naona huyu msanii sio mkubwa kivyo, lakini kwamba yeye kajipata tofauti na mimi. Kwa hiyo namfuata, naambia tufanye collab, tufanye hivi, nisaidie ili mbali account yangu nijipush iwe kubwa hivyo, mpaka nimekuwa, mpaka nimesimama, mpaka pale nilipofika, kwamba niliacha muda kuwafuata watu kwa ajili ya kuomba kitu kutoka kwao, kwa sababu watu wana kitu na kitu ndio unakupa watu. Umeona hapo eh? Kwa hiyo ndio nimepata kitu kutoka watu na mimi nawapa watu kumpitia kitu nilichokuwa nacho.
Bwana Sava, narudi tena kusema kwamba umekuwa sasa na unasikika na umekuwa ukifanya poa sana kwenye ile sanaa ambayo tunaisikiza, na yoyote yule ambaye anapata wasaa wa kukusikiliza, kukufuatilia, basi lazima anaburudika. Vipi kwa upande wa Bebes kwenye DM anasumbua ama?
Mimi naomba nikuulize kwanza swali moja. Samahani lakini.
Ndio, ndio.
Mfano mpishi anaweza kumwachia mtu kutia nyama kwenye chakula?
Inategemea.
Inategemea na mpishi.
Ndio.
Kwa nini inategemea?
Inategemea kwa sababu kila mtu na the way ambavyo alivyo. Sasa kwako wewe kama msanii, kwa sababu tunafahamu dada zetu, si unajua tena. Sasa vipi kwenye ule upande DM nyingi na nini?
DM zipo nyingi sana za kuni DM, nyingine inakuwa sometime unakosa muda kufungua kwa sababu unakuwa nipo kwenye ma contact, mazoezi. Lakini kwamba DM za chumba ni nyingi. Natamani kujifunza, natamani hivi, natamani vile, nakupenda mkaka bure, nakupenda hivi. Yes. Kwa comment ni nyingi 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 sana.
Wanasumbua sana. Au sio? Bana, leo umepata nafasi ya kukaa na serikali, tunasema wizara husika, labda kuhusiana na masuala ya sanaa na vitu kama hivyo, ungependa kuishauri nini ili kuweza kuona kwamba sanaa ya Zanzibar inakuwa zaidi na zaidi?
Sanaa ya muziki, kwanza niseme sanaa ya muziki. Watu hawaipendi, lakini kwamba ndio ajira pekee kwa hapa Tanzania, hapa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar tunategemea watalii. Kwa hiyo usipokuwa na kipaji cha kujishughulisha utakuwa tu uko maskani. Lakini ukiwa na kipaji unaweza kukitumia popote pale ulipo. Kwa kwanza naanza kuwatia moyo, njooni mjifunze muziki. Umeona eh? Ajira za serikali zipo, na kama hujasoma mwenzangu na mimi tumefika form 3, form 4, tumeacha shule. Kwa hiyo mimi nimeamua kujiajiri kazi ya violin, na ndiyo kazi ambayo inaniweka mjini mpaka sasa. Yes.
Hapo sasa ndo unapata nafasi sasa, unakaa na waziri, tunasema kwenye masuala ya kumshauri bana, tunataka sanaa yetu ifike sehemu fulani, nini unachomwambia hapo?
Mimi hapa kwanza nitamwambia amsaidie ticha yangu ambaye amenifunza mimi, kwa sababu watu wengi wanatamani wajue nani alinifunza. Wengi wanajua mimi nenda kujisomea nje. Mimi nimesomea hapa Zanzibar na anaitwa Mohamed Othman. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mtu atataka kumsaidia, basi atamsaidia vifaa vya kujifundisha, kwa sababu violin upatikanaji wake ni mgumu sana. Kwa akitokea zili akisema kwamba nakuleteni violin 100, tushapata darasa ya watu 100 hao tayari. Kwa hiyo kishatuingizia kitu, kwa hiyo kashatupa msaada mkubwa kuendeleza kipaji chetu.
Okay, unawaambia nini mashabiki zako tukiwa tunaelekea tamati ya pindi letu eti ni kweli kupitia Leaders TV? Nini ambacho unawaachia mashabiki zako leo?
Bwana we, mimi ndo Star Violin. Kama hujanifollow kisha unanifollow. Kama hujaifollow account ya YouTube natumia star_violinist, basi nenda kanifollow pia. Niache niwatie moyo mashabiki wangu, endeleeni kunifuatilia na vitu ambavyo nimeviandaa. Msioni nipo kimya, lakini kuna vitu nimeviandaa hapo mbele na vitawafurahisha na mtazidi kunipenda. Kwa asanteni sana.
Bana, bila kusahau swali letu la leo kupitia eti ni kweli ya Leaders TV, tunasema vijana wengi hawana ajira kwa sababu hawataki kujishughulisha. Eti ni kweli Star Violin?
Kweli. Kweli mtu hajishughulishi. Mtu yuko maskani.
Au sio?
Maskani bana, tuache kukaa maskani. Mtafute rafiki unamjua huyu mtu anajishughulisha na kazi, mwambie nisaidie nichukue.
Anapata 10,000, 5,000, mnagawana bana, mimi nakupa 2,000. Usione kwamba yeye amezidi, wewe ndo amekuajiri. Kwa hiyo usimuone mtu kakuzidi alafu ndo ukaona huyu dogo alafu mimi kanizidi. No. Toka maskani, toka magetoni, katafute.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Star Violin ameenda kutufungia pindi letu kwa namna ambavyo ameenda kuzungumza kwamba ni kweli vijana hatuna kazi kwa sababu hawataki, hawana ajira kwa sababu hawataki kutafuta kazi, au sio? Hii ni Leaders TV, kipindi wani eti ni kweli. Msingi ni kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kuweza kupata mwendelezo wa vipindi mbalimbali kutoka hapa Leaders TV. Nilikuwa naye Star Violin, moja kati ya vipaji ambavyo vinatisha sana hapa visiwani Zanzibar kutokana na lile jibu Bwanashko, au sio? Mimi naishia hivyo, naitwa Maher.